Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, asiyamu rukunun min arkani lislam, ibada ya kufunga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa innal mar'ata, na hakika ya mwanamke, idha hadat fi ramadhana, pindi anapokuwa yupo kwenye hedhi katika mwezi wa Ramadhan, fa innaha la tasumu fatarata haidhiha, hakika haruhusiki kufunga kipindi chake cha hedhi, hata tatuhura, mpaka aweze kuwa safi, mpaka damu yake ikatike. Watakdhi ma fataha fi ayamin ukhra, na atakuja kulipa zile ambazo siku alikuwa ndani ya Ramadhan lakini alikuwa yupo kwenye hedhi, atakuja kulipa siku nyingine, kama fi hadha alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi hii. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana yakunu alayya saumu min Ramadhan, nilikuwa nikiwa na deni kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'bana, na alikuwa siwezi kulipa deni hilo isipokuwa nikiingia ndani ya mwezi wa Sha'ban. Huyu ni mama Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba mimi ninapokuwa na deni la mwezi wa Ramadhan, bimaana akiwa yuko katika hedhi na ikawa sheria haimruhusu kufunga, hazilipi zile siku mpaka unapofika mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Qala Yahya, amesema mpokezi wa hadith ambaye ni Yahya, ashughulu minan nabiyi au bin nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa sababu ya kumuhudumia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au ya kumshughulikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1950, Muslim kaipokea kwa nambari 1146. Wapenzi katika imani, katika hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha inatufundisha mambo gani? Jambo la kwanza ambalo tunalipata kwenye hadithi ambayo imepokewa na mama Aisha radhiyallahu anha ya kwamba mwanamke anaweza kuchelewesha kulipa siku ambazo kwamba anazodaiwa za mwezi wa Ramadhan, siku ambazo alikuwa yupo hedhini, au kwa mfano alikuwa yupo kwenye damu ya uzazi au nifas, ana uwezo wa kuzichelewesha hizo siku akaja akazilipa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu ya kumuhudumia mume wake. Na hili jambo la kumuhudumia mume maana yake ni kwa sababu ya kumridhisha mume wake kimwili. Hiyo ndiyo sababu ambayo ipo ndani ya hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha. Lakini pia inamaanisha ya kwamba ndani ya mwezi wa Shaaban yule ambaye anayedaiwa anatakiwa alipe zile siku ambazo anazodaiwa. Hii ni sheria kwa yule ambaye alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa na udhuru wa kisheria akashindwa kufunga Ramadhan mpaka ikaja mwezi wa Shaaban, anatakiwa aachane na sunna ya mwezi wa Shaaban, alipe zile siku za Ramadhani anazodaiwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu.